Katika maendeleo ya mpira, lakini sisi tunawapa wachezaji wetu nafasi ya kutambua mchango wao wakiwa bado katika klabu yetu. Imagine mechi ambayo Bacca atakwenda kucheza siku ya Jumamosi, binafsi yake atakuwa anajisikia nini mchezo ule upewe jina lake? Hebu tafakari. Maana yake mchezaji yule anaona tunatengeneza attachment kati ya club na mchezaji, na hiyo inakwenda kumpa heshima. Leo nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamevaa misuli eh? Katika kuenzi culture ya Zanzibar, katika kuenzi utamaduni na maisha ya Wazanzibari, utamaduni wa maisha ya Watanzania, utamaduni wa maisha ya watu wa mwambao wa pwani. Ni nafasi maalum ya kukuza utalii, ni nafasi maalum ya kukuza culture ya Watanzania, lakini ni nafasi ya kumpa mahusiano mazuri kati ya mchezaji na klabu yake. Na sisi kama viongozi wa klabu ni nafasi yetu kutoa shukrani kwa mchezaji husika kwa mchango aliokuwa nao katika maendeleo ya timu yetu. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tujitokeze kwa wingi katika mchezo wa Al Ahly utakaofanyika siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa majira ya saa 1 jioni. Twende tukaiunge mkono timu yetu. Kama sisi wenyewe hatutaiunga mkono timu yetu, nani aje kuiunga mkono timu yetu? Tukutane pale kwa pamoja, tuishangilie timu yetu na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa matokeo. Sasa niko tayari kwa ajili ya uzinduzi wa tawi hili na nitoe fursa sasa kwa ratiba zinazoendelea. Asante sana. Young Africans ni timu ambayo inaheshimu kila aina ya mtu katika nafasi yake, na sio tu kuheshimu na kuonyesha pia mapenzi kwa watu hao. Tunaye mshabiki wetu mmoja maarufu sana ambaye nafikiri anapaswa kuwa ni sehemu ya iconic spectators au mashabiki maalum kabisa ambao wamekuwa wakihudhuria michezo yetu yote pale uwanja wa Benjamin Mkapa, na yeye anayo changamoto ya kutokuona. Hii ni zawadi kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga kwenda kwenye klabu yao. Na siku ya Jumamosi pia tutadhihirisha kwa kuchukua wanachama wetu na wale ambao sio wanachama watakaotamani kwenda kutazama mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Kwa kipekee kabisa niseme kwamba hili ni moja katika matawi maalum kabisa ambayo Yanga inajivunia kufungua tawi kama hili. Inaweza kuwa ni la kwanza katika historia ya vilabu kuwa na tawi linalowahusu watu sio wenye tu changamoto za kiafya, lakini wenye changamoto za kuona. Na wanachama hawa wakawa ni wanachama hai walioweza kujisajili na kulipa ada zao. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana watu wote walioshiriki kufanikisha uzinduzi wa tawi hili, ikiwemo nyie wanachama wenyewe pamoja na viongozi wenu. Lakini mwisho, kupitia nafasi hii basi tawi hili liwe somo kwa matawi mengine ya wanachama wa Young Africans. Tujifunze kupitia tawi hili. Kama ikiwa tuna wanachama ambao wana changamoto ya kutokuona na wakaona wanayo sababu ya kuongeza thamani kwenye klabu yao, vipi sisi ambao tumepewa baraka ya kuona tunafanya nini katika kujenga thamani ya klabu yetu? Hebu tujifunze kutoka kwenye tawi hili ambalo leo linazinduliwa rasmi likiwa lina wanachama 138. Kama mwana Yanga unapata fursa na zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kuona kinachopita mbele yako, lakini pia ukaona quality ya wachezaji wa klabu ya Young Africans live, unashindwa vipi kuwa mwanachama hai na ukajisajili? Kwa kweli hili ni somo kubwa tulipate kwenye matawi mengine ambayo wanayanga wanajinasibu kuwa karibu na klabu yao. Tujifunze kupitia tawi hili. Kama tawi hili limeweza, vipi matawi mengine yanashindwa? Nini maana yake? Maana yake tuongeze usajili wa wanachama. Tunapotaka hii klabu ifanye vizuri na kufanikiwa kimataifa, tunahitaji nguvu ya fedha.
Nguvu ya fedha inapatikana kwa mwanachama kutoa ada yake ya wanachama na yeye kuwa amechangia financially kwenye maendeleo ya klabu yake. Tukifanya hivyo kwa umoja wetu, timu hii haitakuwa na nafasi ya kuzuiwa. Hakuna mtu ataweza kusimama mbele yetu. Mwisho kabisa, nimepokea ombi la kuhakikisha Bacca anabaki kwenye klabu hii kwa muda mrefu mpaka azeeke. Lakini pia tunapaswa kumuongezea mkataba na kuhakikisha maslahi yake yanaboreshwa. Kama alivyosema Ali, zawadi hii naitoa hapa leo kwenye tawi hili. Leo tutatangaza maendeleo ya mkataba kati ya Bacca na klabu ya Young Africans yatakayomfanya acheze mpaka azeeke. Zawadi hii nimeitoa hapa katika tawi hili la Young Africans, na niwaambie tu, wakati anakuja Bacca alikuwa na mshahara ambao wakati huo ulikuwa mkubwa kwake, si ndio? Lakini sasa mshahara ule umeongezwa zaidi ya mara mbili. Hiyo ni kuthibitisha.
Rais wa Young Africans sasa anapandisha bendera, inakwenda juu. Bendera ya Yanga inakwenda juu. Bendera ya wananchi inakwenda juu. Kesho wakiamka asubuhi wataiona bendera ya Young Africans iko juu inapepea. Hii ndiyo tofauti kubwa ya Yanga na watu wengine. Tumewaacha mbali sana. Sasa tayari bendera ya Young Africans iko juu. Na leo ndio tawi la Yanga wasiona lilizinduliwa hapa Kinondoni.
Godi. Mzee Msumi, rudi nyuma kidogo. Mzee Msumi. Ngoja tumalizie. Godi. Geukia kabisa. Mzee Msumi, tuangalie huku, tuangalie picha huku. Tuangalie picha huku.
Fursa hii kuambia wanachama, wapenzi wa Young Africans na wadau wengine ambao mnalifuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari.
Okay. Tuangalie picha, tuangalie picha, tuangalie picha.
Ujumbe unakuwa unafika mbali. Sasa Jumamosi mmekaribia upande wa pili wasikie leo tawi letu la Injinia Hersi wasioona hapa Kinondoni limezinduliwa. Haya, tuhesabu pamoja. 1, 2, 3. Sasa ni rasmi. Sasa ni rasmi. Sasa ni rasmi, Young Africans tumeweka historia. Wanachama wasioona wako na tawi rasmi la Yanga hapa Kinondoni.